Kwa hivyo tulijifunza juu ya servant leader, mtumishi, kiongozi, mtumishi. Kwa hiyo pigia pia na yule aliyeanzisha kiongozi, lakini hakumalizia. Pigia mama Ivana makofi. Leo tutakuwa chini, si ndio? Chini ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na imani tuliandika na tunaendelea kuyastudy ili yakae ndani ya mioyo zetu, na tukifanya hivyo viongozi, kazi ya Mungu haitaharibika, kazi ya Mungu haitakuwa ya machozi, inachangamka. Na vitabu ambazo niko nazo sehemu yake nilikuwa nachukua hapo material kiasi, lakini leo material mingi nataka nitoe hapo na tujenge na hizo. Ministry ni nini? Ministry ni nini? Siombi kwa sababu mtumishi wa Mungu ameomba. Minister in the ministry. Mhuduma ndani ya mhuduma ndani ya huduma. Si ndivyo? Wasomi mnanisaidia. Minister in the ministry. Kwa hivyo hapo neno tofauti ni stream ama stream. Kwa hivyo minister in the ministry. Kwa hivyo kwa Kiswahili mhuduma ndani ya huduma. Kwa hivyo huduma ni nini? Ha? Kwa mwelekeo fulani, si ndio? Si amejaribu. Lakini tulenge tu ministry. Ministry ni nini? Mhuduma ndani ya huduma. Mimi ni mhuduma ndani ya huduma. Mimi ni mhuduma. Ninapeana mwelekeo ya kwamba leo inatakana tusome. Kwa hivyo neno ministry ni nini?
Ni huduma katika kitengo fulani. Kwa mfano, kuna huduma ya walimu, kuna huduma ya uimbaji, kuna huduma ya uchungaji.
Nimeshukuru. Bwana Mungu atutembelee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesimama hapa ili nielekeze watumishi pamoja nami tupate kuelewa. Asante kwa wale ambao wanaendelea kutujibu, lakini vile ambavyo ninaelewa mhuduma, mfano mhuduma, mfano ulio live ni mimi nimesimama mbele yenu kwa sababu na hudumu. Haleluya. Na ministry ni nyinyi. Tungesema tu ni sisi. Maana hamungelikuwepo ningehudumia nani? Hata Wakenya na Mungu mbele za watu. Kwa nini waanguke? Kwa nini waanguke watoto wetu? Zama ndani ya leo. Kama ministry ni wewe, pasipo watumishi, pasipo washirika, wazee, wamama, vijana, watoto, haiwezi kuitwa ministry. Idara haiwezi kuitwa idara bila watu hapo. Kwa hivyo sehemu yake madam ameelekea. Unakubaliana na mimi ama hapana? Kwa hivyo ministry ni washirika. Uandike hiyo. Na naamini hiyo neno ni mzito. Bwana asifiwe. Ministry ni washirika. Na minister ni mhudumu ambaye alitoka kati ya hao washirika, hilo shirika ambalo Madam Mary alikusudia. Hilo shirika lipatikana na kikundi cha watu, mhuduma hangelipatikana. Ama mimi nilitoka wapi? Wewe ukiniona mbele hivi, nilianzia chini ya penja ama nilianza tu mchungaji? Si nilianza ndani ya ministry, nikapatikana ndani, nikaja.
Yesu makofi. Haleluya. Kwa hivyo fungua Isaya 6 mstari wa 8. Mhuduma anaitwa na Mungu. Mhuduma ndani ya huduma lazima aitwe na Mungu. Mhuduma ndani ya ministry anaitwa na Mungu. Isaya 6 mstari wa 8. Isaya 6 mstari wa 8 pekee.
Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yenu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amina. Mwingine asome First Samuel 3:10. Ndipo nianze kufafanua mahali hapa tupate kuelewa mwito wa mhuduma aliye ndani ya huduma. Mhuduma, huduma.
Samueli wa kwanza 3
10 peke yake. Asante.
Inasema, Bwana akaja akasimama akaita vilevile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Anasikia. Isaya pamoja na Samueli. Nipe masikio yako uniangalie mimi, kanisa la Bwana, maana tumeanza mafundisho ndani ya ministry. Nimesimama mbele yenu ministry ya Mungu ili ni minister. Bwana Yesu asifiwe. Ni minister kwa sababu ya nini? Ni hudumu. Mungu atuhudumie kupitia ndani mwangu, na huduma hii ikufikie wewe mhuduma ndani ya huduma. Hapa kuna watumishi wa Mungu wawili ambao mwito wa Bwana uliwafikia. Na vile nimechunguza haya maandiko, kumbe kuna mwito na kucha kwa kila mmoja ni tofauti tofauti. Mito haifanani. Vile nimeangalia na kukagua haya maandiko, mwito, jinsi ya mwito wako na mwito wangu hakuna siku zikafanana. Ujaribu juu chini, haiwezekani. Na ndani ya mwito, ndani ya ministry, vile ambavyo tunakaa hivi, vile ambavyo Bwana anaita, jamani, tukiwa tunakaa chini yake, ndani humo unaweza pata laini vile ambayo tunapanga kuhudumu ndani ya huduma, utapata yule ambaye aliitwa kama wewe, mwingine ambaye aliitwa kama huyo, watapatikana wa mito ya kufanana, na kama wana mwito wa kufanana, watavuta nira hii na kazi itafika mbali. Kwa hivyo ukifunga nira ng'ombe mbili, na ng'ombe moja ni ile ya kukaa chini, ingine inaenda mbele haraka, ingine inatembea polepole. Ile ambayo inaenda haraka itachoka. Haleluya! Ni vizuri kufunga pamoja na zile zinapeleka miguu pamoja, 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 pamoja. Na hata kuhusu hii kufunga nira, Kristo alialika ministry ni kwamba wale ambao ni minister waje kwake, wajifunze kwake na wavae nira yake na wavute kwake. Haleluya. Hapa tumejifunza juu ya Isaya, mwito wa nabii Isaya. Wote ni manabii, lakini mito yao haifanani. Isaya, kulingana na vile ambavyo mwito ulimfikia, Mungu Hamna maji, benches hawajapanga, maana mimi ndimi mhuduma na nisimama hapa nje niseme, hey, nitume nani? Na sijasema cha kutuma, ama Mungu alisema cha kutuma. Nitume nani? Basi wacha nijifiche hapa na mtu atokezee. Nitume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nitume mimi Bwana. Amechomoka. Sio sauti ilisikika hiyo? Ametokelezea. Yule ambaye amekubali tumtume, lakini sitamwambia kile nataka kumtu. Sivyo ndivyo neno linatuambia. Isaya alisikia tu hiyo sauti. Na alivyokuja, kwa sababu wewe umeitika kuja, amesema nitume mimi Bwana, si ndio? Inamaanisha alikubali vile Mungu aliita, aliuliza swali, sio ni swali. Kumbe saa zingine swali na mtu asikilize hili swali vizuri na awe mtiifu achomoke, anatoka na aende bila alivyo. Si Isaya alienda bila alivyokuwa. Huenda sauti hii ilisikika kwa mlevi, kwa mchawi na uganga yake, ama na irisi zake na fitina zake. Na ndio maana waimbaji huwa wanaimba mbele muvitina vyake mwana wa Daudi ya. Kumbe huwa wanaimba Isaya 6:8 wako tiki, ndio? Kwa hivyo bora alisikia sauti, yeye alielewa kuna mtu anatakana atumwe. Kwa hivyo akaacha ile ambaye alikuwa anafanya na akakimbia ili atume. Na alivyofika wakamwona vile anafanana, midomo hii si ya kupeleka nje. Hii ministry. Haleluya. Midomo hii. Na akamwangalia kile aliangalia ndani ya Isaya na akamtengeneza ili atume utiifu. Si ndio? Alitii sauti. Na hasa sisi nyumbani wazazi, kama kuna mtoto unaweza ita na aitike akuja haraka, huyo ndio huwa tunatuma zaidi. Ama ni niitia John, huyo ataniletea haraka nyanya. Niitia, niitia, na utasikia analumika. Isaya alichomoka mahali alikuwa mwenyewe, ukiteremka hapo chini anasema alikuwa kwenye midomo michafu. Kile Bwana alifanya, kumbe akiita mtu atume kama hajakamilika, wakamilishaji wako tayari. Akaamrisha kuna yule mwenye ako tayari na kaa la moto akapitisha kwa mdomo. Asili uchungu tutakaa baba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ni mwito. Alichomoka na kaja jinsi ali na akakamili. Shida yake ilikuwa ni mdomo, na mwenyewe alijiona, alikiri kwamba ole wangu ni mwenye midomo michafu na nimemuona Bwana kwenye madhabahu. Aliita kama hayuko mbali, na kile kilifanya hakumuona kabla aite ilikuwa ni midomo michafu. Yaani inamaanisha unajisi wetu ndio umefanya hatumuoni Mungu, lakini ako tu kati yetu. Na unajisi wetu unafanya Mungu anakosa mtu wa kutuma. Akiangalia angalia, si kwamba hakuona Isaya, alikuwa anamuona, lakini akaona sasa, wacha nione hata kama wako katika fitina na uchochezi wao, lakini nione yule atakayetii angaa nikamilishe na nitume tu. Akampata nani? Isaya. Kwa hivyo inamaanisha hivi, huo ni mwito wa Isaya, na kile ambacho ningependa nigusie hapa ya kwamba huenda kuna yule alimtuma kwenda kufanya nini? Si nabii Isaya ni nabii. Na kama walikuwa wanamjua, wanajua ya kwamba yeye ni mtu wa midomo michafu. Jamani, alivyofika mahali anatakana adeliver message. Lakini wengi huwa wanashuka. Bwana Yesu asifiwe. Wengi huwa wanashuka. Kwa hivyo saa zingine mwito inaweza fikia mtu aliye katikati yenu ama yule aliye nje, akikufikishia message ulino yule Yesu. Kumbe Mungu ameshamkamilisha.
Ya kanisa. Bwana akitaka kukutuma bali mpaka uikani hasa naenda ibada, Baba nisaidie, sasa ndio niingie kwa madhabahu. Muhudu. Bwana amekusogeza. Wewe uko, si wewe umeokoka huko. Si uko hapa sasa. Nikitaka kukutuma na unainuka na nikuja hapa kwa madhabahu. Nani? Kwa madhabahu. Hasa Baba nisamehe, ndio nipande kwa madhabahu. Tumaanishe wale tunakaa ndani. Samuel alikuwa ndani ya kanisa, ndani ya ministry. Aliishi katika madhabahu, alimhudumia Bwana, alikuwa tayari. Walio tayari, wale ambao wametakasika tayari, walikwisha takaswa, wakawa anointed. Usiku, mchana, saa 6 kila siku, nusu, katikati ya mwaka, mwisho wa mwaka, dakika fulani, ever ready. Ambie ever ready. Tunatakikana watumishi ambao tumekwisha okoka, tuko ndani ya huduma, unakuwa ni mtu unaitwa ever ready. Samuel ni ever ready minister. Bwana Yesu asifiwe. Yeye wakati Mungu alimjilia hakuuliza swali nitume na aliita tu Samuel, Samuel. Wahuduma wale ambao ni ever ready, Bwana anawajua kwa majina yao. Ndiye jirani unajulikana kwa majina yako. Mhuduma ambaye siku zote ako tayari, majina yake yanajulikana na Baba. Bwana Mungu anamfeel, presence yake anaifeel, utumishi wake anaifeel. Wacha Mungu akufeel, na yeye ameiva siku zote, sio kwa muita ndiye aanze kuchemuka. Ambie jirani, natakana uive, wacha kuwa mbichi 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 ndio walete moto. Ubichi ubichi itafanya kitambo uwashe moto, unachelewesha huduma. Ever ready minister anaitwa kwa majina, sio kuuliza nyuma. Nanu nanu lacha kubelefwe. Mungu anafanya kazi kwa umoja. Hakusema kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Na ndio maana nilikusia personality, usiwe mtu wa ubinafsi katika huduma. Kwa hivyo kumbe tulio wa huduma, katika huduma, jina lako hilo hilo ambalo umepewa, ambalo huwa unaitwa hapa duniani, ndilo Mungu analijua. Akikuja haraka zali Lucy. Umekubaliana na mimi? Samuel. Samueli siku hiyo ndio Mungu alimpea jina ama jina hili alipewa na baba yake? Akadedicatiwa na nani? Na Eli kwa madhabahu. Sio Mungu alimuita siku hiyo. Alipewa na mama yake na akakabidhiwa kwa Mungu na wazazi wake, na hakupelekwa bure, bali alipelekwa na dhabihu na akapeanwa kwa Mungu. Mtumishi ambaye ni ever ready siku zote, unajipeana kwa Mungu kabisa, na unakaa ndani kabisa, na unaishi ndani kabisa, na unakuwa karibu kabisa. Bwana akitaka akutumikie hatafuti. Wengi wetu hutafutwa sana, na hivi leo kwa sababu tumeelewa maandiko, tusonge karibu ili wasitafute tu, ujulikane na Mungu na kwa majina yako. Oh, kumbe majina yetu haya vile Revelation inasema yako hiyo hiyo, hawataita ingine ile haujui. Violet hili ndilo liko huko kwa Baba kwenye kitabu cha uzima, na ndilo wakati wanadai wakisema Baba, angalia Violet tayari alijue. Kama analijua, niko hapa, niko present kila siku, anafanya tu hivi na anajibu. Tuitwe kwa majina yetu.
Usiwe mtumishi wa Mungu ambaye kuzoea siku zote unabadilisha badilisha majina. Kakamega wanamjua jina lingine, Kiminini si tunaita jina lingine, akienda Webuye jina lingine. Sasa Mungu akiita atakuita kwa majina gani? Usiwe mtumishi ambaye unabadilisha badilisha majina. Kama sawa na vile ambavyo watu wanazoea kubadilisha namba, ana namba sijui 20. Ati namba yangu ni 0722, alafu akifika Keti namba yangu ni 0711 11, akifika hapo juu 0710. Sasa tutakupata wapi? Kama ni Mungu akupate wapi? Sisi tulipewa tu namba ambaye ni Jesus Christ, hawakuwahi kubadilisha. Kwa hivyo jina lako pia lijulikane. Umeokoka, Yesu yuko ndani mwako, na jina ambalo uliitwa kwalo wakalijua na wakakupea kile unatakana ufanye, usibadilishe. Tumepokea kitu. Usibadilishe badilishe majina. Nisibadilishe jina langu. Alivyomuita akamwambia, haleluya. Samuel alipokubali ya kwamba nena Bwana mtumishi wako nasikiliza. Wakati Bwana anakuita, sikiliza yale ambayo anataka kukwambia. Akasikiliza na akamwambia, nitatenda tendo kati ya Israeli ambalo wengi watakapolisikia litawawasha masikio yao. Samueli akarejea kulala na akanyamaza. Alimwambia siri. Kumbe kuelewa wewe ni mtumishi. Wacha nikusikie. Kujielewa wewe ni mtumishi ndani ya huduma. Nikianza kuwauliza saa hii, wewe ulisikia sauti ikikwambia nini? Ulisikia sauti? Ulisikia sauti? Huduma ambayo wewe huwa unafanya, Bwana alikuita. Maana tunaongea juu ya mwito, huduma mzuri ndani ya ministry. Ili ministry ifike mbali, lazima awe alisikia mwito. Tangu siku hiyo alipokujilia, ukasikia sauti. Wakati unataka kugive up kuteleze, unakumbuka tangu siku hiyo aliponijilia, akakaa ndani mwangu akaniambia kufanya hivi, sio ni kumwacha. Je, uliza jirani, je, ulisikia sauti? Ulisikia? Amekwambia hapana, si ndio? Basi kama hatujasikia sauti, walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Usijidharau. Kama haujasikia sauti ya Mungu mwenyewe mwenyewe, basi wewe ni servant, mtumishi, under minister. Haleluya.
Amen.
Mtumishi chini ya minister. Usijidharau. Minister lazima awe na servant, si ndio? Kwa hivyo usijidharau, una flow, unafanya kazi kwa anointing ya minister. Ndio maana wewe tunasema mimi ni mama kanisa chini ya pastor nani? Under, si ndio? Wewe ni mtu wa maana. Neema iliyo ndani mwako, huduma ambayo ina flow kutoka ndani mwako, inatoka kwa minister na ina flow kwako. Inamaanisha ukiwa mbali na yeye haiflow, utafanya yako. Ukweli wa neno. Sasa kila ukweli inaumiza, lakini ukweli ama nini? Ukiwa na yeye ina flow sana, uko under. Maana si wewe waliambia ufanye yale unafanya, waliambia ministry in the ministry, na alisikia sauti na anafanya kwa hiyo sauti. Kwa hivyo yeye naye anaachilia hiyo anointing kwako ufanye sawa na sauti iliyonena na yeye, na yeye naye anene sauti isikike na flow ikienda. Ndio maana ndani mwa ministry servants, watumishi ndio wengi. Mwito si mchezo, mwito ni kali. Mimi nilikimbia kama mko kitanda nikakimbia sitting room. Mwangaza ndiye yeye nimejaa, nasema nikajifunika pazia ndani ya pazia, nikaamua kujifunika blanketi nianguke.
Anguke nani kifuniko naonea. Sasa isikuisha. Lomangani komaro lomang'ondo lero mimi kwi kumbe ni mwi. Shangilia Mungu kwa huu mwito. Na Daudi naye aliitwaje? Daudi aliitwa. Daudi aliitwa ama alichaguliwa? Bwana Yesu asifiwe. Mwito ni tofauti na kuchaguliwa. Haleluya. Mwito. Amekuita kwa purpose fulani. Kwa hivyo lenga kile ambacho walikuita wakakuelekeza ufanye. Isaya alikamilishwa na akaendelea kutembea tu katika unabii, si ndio? Samuel, naonekana Samuel aliyepatikana kwa madhabahu tayari tayari. Ndio maana inasema Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Mungu alitembea na yeye sana, alikuwa karibu na yeye sana. Haleluya. Nani wangapi wanatamani Bwana Mungu awe karibu? Karibu, karibu sana. Tutembelee na yeye karibu, tusitembelee mbali. Ukitembea karibu karibu, atakwambia mambo mengi watoto yetu. Usitembelee mbali, usitembee kwa kikundi kingine, tembelea karibu na Mungu, na anakujua wewe zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo nyenyekea kwake, maana nikwambie mtumishi wa Mungu, mwito huu baba yako hataelewa. Nikwambie ni wewe na Mungu, na neema ya Bwana kutumikia, upate yule anakufanulia kufundishe kama Eli akuelekeze, huyu ni Mungu, na akukai na menda mzuri, akufinye mpaka akulete. Ukitaka mwito wako ufanye kazi, tii na unyenyekee chini ya menda, akufinye akulete, maana si mchezo. Haleluya.
Amen.
Mwito, mwito, wale ambao walisikia mwito, si rahisi anguke, si rahisi. Yanakuja, inawaka, inakaje, hauwezi anguka. Yule aliyetuma, tamani uitwe kuliko kutuma, maana kazi ya Mungu si kama ualimu ama udaktari wa kuposti mahali, inaenda na mwito. Maana ndio maana alisema na watuma kati ya mwitu. Ili utumwe lazima uwe umeitwa. Haleluya. Oh, acha nihame hapo. Si unaelewa ni vitu tofauti. Na Yeremia, acha nigusie Yeremia. Ndio nitoke kwa huo mwito. Hapo hatusomi. Yeremia 1, nayo hiyo ni mwito ama tutaitaje? Ati tangu ulipokuwa katika tumbo nalikujua, nalikutambu na nikakutaka. Yaani walimtakasa for special purpose, akiwa ndani ya tu walimuumba special, si ni kitu special. Sasa hiyo tunaita mwito, hiyo si mwito. Yeremia ni mwito, hiyo si mwito. Hakusikia sauti. Si mwito ni kusikia sauti. Mwito yani ni sauti. Tunatembea na saa hiyo sauti. Sasa ukitaka uelewe yale unatakana ufanye ili usikosane na Mungu, Kumbukumbu la Torati 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, uweke bidii, fuata maagizo na kufanya yale ambayo amekuagiza, ndipo baraka zake zitakujia na kukufua. Sauti. Wale wamesikia sauti, ongeza na hiyo Kumbukumbu la Torati. Na huyu naye, yaani ni Mungu, alijua kwa mlango wa mama nani na mzee nani niko natengeneza mtu na ataitwa Yeremia na nitakuja kumtuma. Haleluya. Kazi yake Kwa hivyo huyo Yeremia hatuiti ni mwito, bali ni nini? Alitambuliwa na Mungu, si ndio? Tangu ulipokuwa katika tumbo la mama yako, na alikuchagua na alikutambua na alikutakasa. Kwa hivyo huduma ingine unazaliwa nayo, na hii pia ya kuzaliwa haing'oki, iko ndani ya macho na damu na wapi na kwa mifupa, mpaka unazeeka nayo na umalize nayo. Wewe unafikiria kukomaa na kung'oa na ni mchezo? Kwa hivyo umeelewa aina ya mwito, wewe umeelewa yako. Maana wengine na ni mbaya sana kufanya kazi kama hauelewi unatoka wapi, unaenda wapi. Kama wewe unafanya kazi kwa sababu ni mtumishi chini ya nani? Chini ya mtumishi, mhuduma wa Mungu, unafanya mahali ambapo hauelewi, unarudi kuuliza, si ndio? Na yeye naye kama kumeharibika, ulize nani? Mungu. Na anakuletea ripoti. Mwito. Si mwito ni mzuri? Ni vizuri tufanye kazi kwa mwito, na pia utumishi tuelewe, na pia vile ambavyo Bwana alivyotuchagua tupate kuelewa. Mtumishi wakati ambapo anaitwa ni vizuri achaguliwe. Bakhulanga, Mungu amekuita, si ndio? Na wakati ambapo sauti hii iliita, mtumishi wa Bwana akachomoka katikati yenu. Alirudi kati yenu ama alienda kabisa? Mr. Noeli, wakati sauti hiyo iliita, Samueli wakati aliitwa, alirudi mahali pake akalala ama alitoka akaenda kabisa? Si alirudi mahali pake? Na Daudi, wakati hata Daudi aliitwa, Daudi aliitwa, si alikuwa anachunga ng'ombe, wakatuma mtu akaenda akamuita? Aliitwa, mpata jibu. Hata Daudi aliitwa na Mungu alikuwa amemtuma. Mungu alituma mwito kupitia Samuel. Kuna mtu huko, enda kwa yeye. Kwa hivyo aliitwa huko mahali alikuwa ni kwa nguvu ya Mungu. Aliitwa. Si walienda tu wakamuita. Ingine utasikia sauti ya Mungu na mwenyewe, na ingine ni sauti ya Mungu ndani mwa mhuduma.
Amen.
Piga makofi kwa Mungu. Yaani kweli, alikuwa msituni, si ndio? Wakaleta wengine, wengine wote wote, brothers zake wote wote wakaangalia, na hakukuwa anajua hesabu ya wana wa Yese, akasema, "Hakuna." Kinasema hapana, si ni Mungu? Si Mungu ndani ya Samueli? Huyo Mungu alienda na Samueli. Ndani yake yeye ni choo, amemmesha, si ndio? Ndani mwake. Kwa hivyo ndani anasema, "No, no." Sio hawa. Kuna, anasema, "Kuna kamoja. Na hata haonekani, hata hatambuliki, na hata saa hii kwa hapa naona kama kafupi. Nejiuni, nashangaa." Enda mkamuite. Mungu anaweza fika mahali hapa ama kwa mji wako kwa nguvu za Mungu na sauti ya Mungu inene ndani mwa mhuduma, na ni Mungu anayechomulangenia alikeche. Mwito wa Daudi ni sawa na Isaya. Wakamleta hajielewi. Na walivyomwanoint, wakamwambia, "Yukha yoche waye chira kama he." Haleluya. Yukha. Alirudi akaendelea. Wewe unapoitwa saa hii, watumishi wa saa hii, wahuduma wa saa hii, bora aitwe. Sikere kotachila kusoko. Daudi alirudi. Samueli alirudi akalala. Ngojea wakati wa Bwana, Pita sasa hivi hatuelewani. Uchaguzi wako umefika. Wakikuchagua papo na hapo ofisi unaingia chop. Aliitwa huko mahali alikuwa anaitwa. Na wakati wa kuchaguliwa si ilifika? Ilifika ama hapana? Unajua hiyo historia. Na Samueli alianzia hapo kwa mlango. Si wakati ilifika aliendelea hapo kwa madhabahu alitokanga akienda. Kwa hivyo kiongozi wakati ambapo ameitwa na Mungu anachaguliwa na Mungu tena. Yaani Mungu hutusungukia sana. Wamekuita na bado anakuchunguza, anarudi akiitako, bado unaitika hivyo ama hapana? Anarudi akiita, anakupima pima, alafu baadaye ndiye anakuchagua. Matendo 13:22 inasema, Matendo 13:22, na alipokwisha kumwondoa akamwinua Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Walipomuondoa, ni nani waliondoa? Na Sauli pia alichaguliwa hapa wakati alikuwa anafanya. Alichaguliwa. Kumbe usipofanya vizuri utaondolewa. Wala jirani wako khola bulayi wala akhurusia. Sowulilakho esauti yewe ta, utaondolewa. Hata usipofanya vizuri utaondolewa. Na wewe naamua kukhurusia wala ingano. Walipomuondoa, uongozi wa Sauli si ilifika mahali ikawa rafu sana ya wivu, vita, hata uuaji. Bwana alimweka na ukisoma kuhusu kuondolewa kwa Sauli alisema, ati Samueli baada alisema, "Baba, funika Sauli mjakazi wako." Akasema, "Nimemkataa Sauli, nimejichagulia Daudi, nimekataa." Kumbe Mungu anakukataa. Oh, anaweza kunikataa. Alimkataa kwa sababu hakutembea kwa sauti ile walioagana mwanzo, na akachagua. Kwa hivyo mimi nikicheza cheza hapa, wananikataa na wanachagua mwingine. Nisifanye nikifikiria ni mimi tu, kuna we ye jirani, kuna wengi sana ndani ya ministry, na bado Bwana analeta. Akina Pasisa kina wako, kina Ara wako wanakuja wewe, kina wako na majina yao. Wewe usicheze cheze hapa, nisicheze hapa. Bwana ananiondoa na anareplace mara moja. Unasikia kitu? Na walipomuondoa na wakaweka Daudi anayependeza moyo wa Mungu, na Daudi akachaguliwa, si ndio? Akachaguliwa. Kuchaguliwa kwa Daudi, jamani, kuja, yaani Mungu akitaka kujitwalia kitu, kujitwalia mtu, yeye anajua mwenyewe. Watu watafikiria hii ni vita, kumbe Bwana haka anatafuta kujitwalia kitu cha kumpendeza. Daudi alichaguliwa wakati wa vita ya Goliathi na Wafilisti. Ama ilikuwaje? Historia hii tunaelewa sisi ni wahubiri, hamna haja vingine tusome soma. Tuna lecture tu Injili. Tumesonga. Yaani, baba yake alivyomuita inamaanisha connection ya Mungu ilikuwa ndani ya yeye. Muda wa kuchaguliwa kwa Daudi ilikuwa imefika. Sema, "Daudi, leo utaenda kuchunga kondoo." Na ni mtiifu akasema, "Yes, Daddy." Siku hizi wahuduma ndani ya huduma, Siku hata hawana heshima, hawana discipline. Discipline naye ni kitu ya maana. Mtiifu kwa baba yako, mtiifu kwa kanisa lako, mtiifu. Kabila alikupangia bado aliordainiwa na akarudi kuendelea kufanya kazi. Fanya kazi, ndio maana huwa nawaambia mafuta yako umewekewa, fanya kazi uliyoambiwa na Mungu. Ngojea hapo wakati wanakuinua kiwango kingine, wewe fanya ukitokea hapo mahali walikokuambia. Wakamwambia kuchaguliwa kulikuwa kumefika. Daudi mwenyewe hajui, Yese mwenyewe hajui, ndugu zake hawajui, Saul hajui, angelijua. Ni kama ananene lifu. Na alijua dalili yake vile aliona aka mtoto vile anafanya, akaona akano. Haleluya. Ukiwa kwa Jumatano, ukiwa kwa Ijumaa, ukiwa kwa Jumapili, kuna wale minister servants ndani ya wahuduma hao, wale ambao bado Bwana anataka kuwachukua for special purpose, wa maana wamempendeza, wache kumtumikia, wafurahishe moyo wake. Na dalili zingine huwa tunatangulia kuziona ndani ya vijiji, kuziona ndani ya kanisa, kuziona ndani ya region. Hivyo ndivyo Saul alivyokuwa anafanyia Daudi. Kando kando, akisimama hapo watu wanapiga makofi, akienda kitu, hata ile jeshi langu jana ilishinda, utasikia halishinda. Kwa hivyo hatred ilikuwa ndani mwa Saul, akawa anakuinda polepole moto ya ndani. Jamani, kona ile ulioko Jumatano, Ijumaa, ukiona dalili ya mtu kama huyo, furahi kwa sababu ni kazi ya Mungu. Wewe pia ulichaguliwa, pia atachaguliwa for special purpose. Na akija mshikane mkono, si huduma itafika mbali. Daudi alikuwa anawindwa, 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 lakini siku ilifika wakafikiria ni vita, kumbe Bwana amekwisha kujichagulia mfalme. Kwa hivyo kuwa mfalme pia na kumtumikia Bwana si dhambi. Waweza kuwa MP na pia huku unamtumikia Bwana ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana ambaye amekupea haya yote atajua vile atakupangilia. Kwa hivyo baba yake akafikiria, anamtuma aenda angalie ndugu zake walioenda vita, amletee ripoti. Sawa na Yusufu alivyotumwa na Yakobo. Akafika huko, kumbe kuchaguliwa kumefika. Si aliua Mfilisti. Wakashangaa. Jina lake likajulika. Ni nani atazuia sasa? Mtu ambaye anachaguliwa anajulikana haraka. Ambie jirani, ukichaguliwa na Mungu ulamanyikana haraka msiba. Ulamanyikana kumutima. Lakini wewe chagua yayo hapo upola sifa kabasola sema. Wanja sasa mimi ni nabii, mimi ni mwalimu, mimi ni wali tena huko. Ngoja Mungu akuchague. Utasikika. Utasikika na si wewe utajitangaza. Yale yalifanyika Goliathi kuanguka. Wafilisti wakakimbia. Israeli waliinua bendera, walikimbia na kushangilia na kuimba wimbo Daudi, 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 mnaka kijana ka Yese Daudi. Baba akasirika. Si mwe tu wazuri mpaka Nazareti Milani. Kweko na sifa mzuri kuliko mchafu kote. Sumbako sabala imenye mwikhala nano nanyola kwa sifa ile kukhira mchafu koso. Olekho jirani baso mundu mulayi. Wakana papa owo banye nanyola kwa sifa balebe kukhira mchafu. Yes. Acha tuongee tu polepole. Unaweza ongea nikikaa chini. Nikichoka nakaa tu. Maana tunataka tuelewe. Yese alikuwa nyumbani na akasikia tu sifa. Vizuizi viko lakini haitawezekana. Kuchaguliwa kuna vizuizi. Kuchaguliwa na Mungu si kama ile ya kimataifa. Tutaomba mtu na kondoo, nitakuwa mimi, nitakuwa mimi. Pigie mimi kura. Hata bakacha wao ndo fulani wapigie kura. Wele karara masambu kamara. Alikwisha enda huko, mwingine alimchukua akiwa ndani ya tumbo. Alimtengeneza. Sasa wanazungukana kondoo na kununulia wengine.
Sukari na mwingine mliona nini hamlioni, wanachoma huduma hawa tabakholeka kampeni ta huduma, huwezi kuchafua mwingine ndio wakupee wewe. Usichafue mwenye hapo ndio wewe uingie, haiendi. Si ya kimataifa unaananga vile wanafanya hiyo unga yenye wamewapea msikule, mtajaa tumbo. Viatu msivae, ni ya wanachafua. Pesa msichukue, sitachoma, sitageuka, sichome chome. Yaani wachafue, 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 ndio yeye aingie. Mungu akichakua amemaliza, hata yainuke amemaliza. Anafanya vile moyo wake umependa, huangalia yule atapendeza moyo wake. Mtu mnyenyekevu mwenye kugeuka haraka wakati amekosa na mwenye kulenga lile ambalo ameteleza, analenga kweli kweli, hili kweli nilifanya, nakeuka machaku. Kwa hivyo wewe kiongozi, wakati ambapo unaitwa na pia kuna kuchakuliwa, na bado mwenye kuchakua ni Mungu. Haleluya! Na wakati ambapo unachakuliwa, unaweza chakuliwa uweke tu mahali hakuna mtu, ama uchakuliwe na waondoe yule aliyekuwepo, maana hakufanya vizuri, alikataliwa na Mungu. Kwa hivyo tamani wewe kiongozi, wasiondoe fulani kwa sababu hajafanya vizuri, bali uinuliwe mahali ulipo, usongeshwe wakileta wengine. Usikaa hapo kukiharibika, wakibomoa, wakiweka mwingine, wakibomoa, itakuwa haiendi. Na hasa sana sana ndani mwa ministry, ndani mwa huduma, mahali ambapo huwa wanabadilisha badilisha viongozi, siasa haiishi, impeachment haiishi, kukulana na kuchimbana na kuchuchu sasa haiishi. Haleluya. Niko ninaimba lakini siitikii vile anaimba. Akhirwe bakurusie bandezi. Niko naimba tu mzuri lakini hawaitiki. Nahubiri tu mzuri hawasemi amen. Yaani ni shi. Mungu hawezi kumtoa. Mungu hamtoi. Wakati wewe unakataa kusema amen, anasanya sanya tu mapitaini wanakuta amen. Yes. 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 Wanatoa mpaka wanaenda kuleta na ng'ombe. Wewe unarudi kushangaa.
Musa alitii mamlaka yaliyopo, alitii sauti ya Bwana, akafanya sawa na uongozi. Kwa hivyo kiongozi ni vizuri uongozi sawa na mwongozo wa Mungu. Usikule wengine na kuona, usiwe na kiburi, usipuuze aliyoko ukose kumsikiliza, asikuite ukose kuitika, asikutume ukose kuenda, usidharau. Maana kuchaguliwa si kwamba udharau wengine. Kuchaguliwa, unaweza chaguliwa utoke Sunday school uje uanze kuitwa pastor. Usidharau wale ambao wamekuwa hapa katikati uliyesema maana anakuonekeza nisonyala. Haikufanyika hivyo, hautampendeza Bwana. Mungu atusaidie. Inachoma uchungu. Walimuondoa, walipomuondoa akainuliwa Daudi. Kwa hivyo chunga wasiondoe, usiondolewe, ndipo walete mwingine, na ukicheza utaondolewa, na ni na Mungu wala si mwanadamu. Kama unacheza cheza na huduma hapo, sisi hatusumbuki, bali sisi ni kuambia Mungu, kweli huyu ni wewe uliita, kweli huyu ni wewe ulichagua. Baba, tuone ishara, utapromotiwa ama kuondolewa. Sasa jitahidi kwa upande wako. Kama hiyo roho ya Sauli iko ndani mwako, kuacha mtoto yetu inakusumbua tu, na ikisumbua utajidhuru. Maana Daudi alijaribu, Sauli alijaribu kujidhuru na alijidhuru mwenyewe, itakuumiza mwenyewe. Kuchaguliwa, tumeona ni vizuri kuchaguliwa. Yule amechaguliwa na Mungu anampendeza Mungu, na kila chochote ambacho unakifanya siku zote kinampendeza yeye aliyekuchagua, aliyekuita na akakuchagua. Cha tatu, kiongozi huwa tunasema Mungu hajaribu mtu. Tesi kwa Kiswahili ni kujaribu ama? Tunasema Mungu hawezi kujaribu mtu. Sio temptation.